Hivi sisi tukikaa tuhesabu neema za Mungu tunaweza kuzihesabu? Wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha.
La tuhsuha. Ya Allah.
Mkikaa mnataka kuhesabu neema za Mungu alizokupeni, licha kwa kuhesabu na mdomo, hata vyombo vya kisasa na ambavyo havijatengenezwa na Mchina wala Mhindi wala Mzungu hawezi kutengeneza chombo kinachoweza kudhibiti mahesabu ya neema za kiungo kimoja ambacho amepewa mwanadamu.
Allahu
Na lao huu uzima tuliokuwa nao, mtu hawezi kuona ni neema, hawezi kuona ni neema kwamba yeye ni mzima. Anaona neema ni kuwa na pesa, lakini neema hiyo ikimuondoka mtu atajua. Leo ukienda uani wewe kujisaidia haja ndogo hivi, unaona kuna umepata tabu gani? Si hakuna tabu yoyote, lakini ni neema kubwa hiyo. Vile ukiambiwa uingie chooni na dua, halafu ukishamaliza uombe dua ya shukurani, alhamdulillahi alladhi adhhaba anni aladha wa afani.
Allah.
Kwa nini ushukuru? Kwa sababu mambo makubwa yamefanyika pale.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Allahu
Lau kama Mungu angetaka, unaingia uwani unachuchumaa, haja imegoma, anatoka mtu na sura nyingine, akirudi sura imebadilika.
Subhanallah.
Angalieni gharama zinazotumika sasa kwenye kutoa choo hicho kidogo. Mtachangishana familia, mnarudi mpaka kwenye mtaa, ukoo mzima unachangishwa, mtu akafanyiwa operation tu haja ndogo iweze kutoka. Ni gharama ngapi mtu kama jicho limeleta tabu?
Subhanallah.
Leo jicho likiwa lina ukungu, kulichuna tu, ila kulichuna tu, kama hukupata msaada wataka ugharimie wewe. Ni shilingi ngapi unazipoteza kwenye kuchunwa jicho? Sio kutengenezwa jicho baba, kuchunwa utando tuliweze kuona vizuri. Ni gharama nyingi sana. Jicho likifa kabisa halioni. Hakuna mzungu wala mchina wala Jibrili wala Mikaeli anaweza kukutengeneza jicho lako la bandia likaona tena.
Allahu
Matokeo yako utawekewa jicho la bandia la goroli, ulimwengu wote utajua kwamba jicho hilo ni la bandia, kwa sababu macho haya yana siri. Yakitazama chini ni yote, yakitazama juu ni yote, yakitazama kushoto ni yote, na akitazama kwenye tukio anatazama yote. Sasa cha ajabu jicho hilo, kutatokea tukio, jicho zima litatazama kwenye tukio, hii inatazama kwa msanga. Sasa unajua hii uzuga, hii sio jicho, watu watafahamu. Jicho gani watu wanatazama huku, mwenzake atazama huku, yeye atazama kulia. Kwa ndugu zangu, hizi neema tuzitumieni vizuri. Ujumbe wangu mimi nimalizia kwamba tutumieni neema vizuri. Nyoyo zetu, juhudi zetu, fikira zetu, tumuelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusimchanganye Mungu na kitu kingine. Hivi ikitokea jamani, hata mkeo akwambia Sheikh Ramadhani, mimi wewe ni mume wangu, nakupenda kwa 99.9%, kidogo pointi kamoja tu ndio hako nimemgawia Sheikh Kombo kwa sababu anapiga dufu, nampenda yule, hako ka asilimia. Wewe unasemaje? Kuanzia leo rafiki nakufa.
Ah, kabisa.
Yaani kale ka asilimia au bwana hako asilimia kamoja. Kuna jamaa yule anatuletea maji, yule bwana akicheka na bona raha, hasa ule mwanya wake, ule mwanya ulio hapa. Kuanzia leo hiyo kibarua cha kuchota maji kinakufa siku hiyo hiyo. Sasa wajiuliza kwa nini asema kwa sema amesema ninakupenda 99.9%, ila kale kamoja amempa yule mchota maji yule mna madumu analeta hapa, yule halali kwa ajili ya yule jamaa. Hivyo kuanzia hapo utamwambia bwana wewe mambo ya maji tena, basi tumepata ishu nyingine, basi maji yataletwa hapa na vijana, wewe kapumzike. Sasa ndugu zangu, hivyo wewe ukiulizwa ni asilimia kadogo, si 99% kasema kakupenda, sema sitaki, kwa sababu kuna kashatajwa yule kwamba naye anampenda. Sasa huyu Mungu wewe anakufanyia kila jambo, lakini bado kuna mtu mapenzi yake ni vitu vingine kabisa. Hivi watu leo mpaka kwenye swala tulikuwa tuna swala sasa, Sheikh Said atuambia zimeni simu. Hivi wao kwenye swala wamefika kwa Mungu bado naambiwa zima simu.
Yaani huoni kwamba ni mahali pa kutisha. Umefika kwa mtu wa presidenti wa ulimwengu, rais wa ulimwengu mzima, Allah subhanahu wa ta'ala, wa watu, majini, vidudu vyote ni vya kwake.
Subhanallah.
Leo mpaka unafika unaambiwa zima simu, lakini ukiingia hapo mahakamani huambiwi zima simu. Polisi pia ukiingia huambiwi zima. Ukishatazama na mandhari mwenyewe nkankankanka. Wakati wa swala unapita, mtu anakaa masaa yote anatazama Simba Day eti.
Allah.
Simba Day, Yanga Day. Unasahau kuna mauti day wewe.
Subhanallah.
Wewe hufahamu kwamba kuna mauti day siku hiyo, wewe huna mpango, watu wote wanatazama wewe. Kwa ndugu zanguni, tutumieni nyakati hizi za Mungu vizuri, tutumieni uzima huu vizuri katika kufanya yale Allah subhanahu wa ta'ala anayoyaridhia. Kwa machache hayo, wabillahi tawfiq.
Mashaallah. Allah.
Wassalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana Sheikh Nuru.